Alan S. Goldberg alijaribu kufanya utafiti juu ya wanamichezo mbalimbali akitaka kujua ni sababu zipi ambazo zinawafanya wanamichezo wengine wafike mbali sana na kufika juu na kufanikiwa kwa muda mrefu, na wengine wanashindwa kufanikiwa kwa muda mrefu. Katika uchunguzi wake alikuja na tafiti ambao unafurahisha sana, kwa sababu aligundua katika wanamichezo kuna maeneo 10 ambayo wanatofautiana kabisa kati ya wale wanaofanikiwa na wale wasiofanikiwa. Lakini uzuri wa falsafa hizi ambazo alizigundua sio tu zinatumika kwa wanamichezo, lakini pia zinatumika kwa watu katika maisha yao ya kawaida. Inaweza ikatumika kwa wafanyabiashara, inaweza ikatumika kwa waajiriwa au kwa watu ambao wamejiajiri kwa kutumia njia mbalimbali za kilimo na vitu kama namna hiyo. Lakini leo ningetaka nikushirikishe aina mbili za falsafa ambazo Alan Goldberg aliwahi kuzieleza, ambazo wewe pia unaweza ukaanza kuzitumia zikakusaidia kati ya hizi mbili. Katika utafiti wake aligundua kwamba wanamichezo wanaofeli, alianza wale ambao wanaofeli, akagundua na falsafa inaitwa self-defeating thought, au mawazo yanayokusababisha kushindwa, mawazo ambayo yanapingana na nia yako ya ushindi. Self-defeating thought ni nini? Ni ile namna ambayo mtu kila wakati anafikiri mawazo ya kushindwa katika maisha yake. Hivi umeshawahi kwenda sehemu watu wakawa wanazungumza juu ya mafanikio, au wanazungumza juu ya biashara, au wanazungumza juu ya kustawi au kuendelea mbele, na ghafla akili yako inaanza kukwambia hapana, hawa waongo, kuna kitu anakuficha wewe ukijui. Au inawezekana akili yako inakwambia hapana, mimi siwezi, huyu ni kwa sababu alipata bahati 1 2 3 4. Hiyo ndio tunaita self-defeating thought. Falsafa hii inasababisha watu wengi sana wafeli katika maisha yao, watu wengi sana washindwe katika maisha yao. Kuna watu ambao wangeweza kufanya mambo makubwa hapa duniani, wangeweza kufika mbali katika maisha yao, lakini kwa sababu ya self-defeating thought kila wakati imewasababisha washindwe kuendelea. Self-defeating thought, kitu kingine inafanya ni kwamba mara unapofeli katika maisha yako inakufanya wewe kuwa ni failure, badala tu ya kujua kwamba ulichofeli ni kile ulichofanya, sio wewe kama wewe. Kwa hiyo self-defeating thought inasababisha, alipokuwa na study akagundua hata wana michezo wengi sana ambao wanafeli ni kwa sababu wanaamini wakifeli mara moja hawawezi kufanikiwa. Inawezekana hata leo hii inafanya kazi katika maisha yako. Ubaya ni kwamba mara nyingi akili hii au mtazamo huo, falsafa hii inafanya kazi bila hata wewe mwenyewe kujua, bila hata wewe mwenyewe kuamua kwamba ifanye kazi katika maisha yako. Hata leo unaponiangalia, inawezekana kuna vitu vingi katika maisha yako umeconclude, umehitimisha kabisa kwamba hiki sitaweza, hiki sitaweza kufanya, hapa sitafika, kiwango hiki siwezi kufanikiwa, kwa sababu tayari ndani yako, akili yako, ile falsafa ya kushindwa imeshaingia ndani yako. Alan Goldberg alisema kwamba watu wanaofeli katika maisha, hii ndio falsafa ambayo imekuwa ikiwaangusha sana. Na wewe pia unaweza ukajichunguza. Hebu jaribu kujifikiria ni vitu gani ambavyo umefikiri huwezi kufanya, huwezi kufika katika level fulani, au huwezi kufanikiwa katika viwango fulani. Inawezekana kinachokusumbua ni self-defeating thought. Falsafa pili ambayo aligundua ya muhimu sana aliita comeback philosophy. Comeback philosophy ni nzuri sana kwa sababu aligundua watu wanaofanikiwa katika michezo hasa ni watu ambao wanatumia falsafa hii. Falsafa hii inamaanisha kwamba nikishindwa mara moja haimaanishi nimeshindwa milele. Nikishindwa leo haimaanishi kesho nimeshindwa. Comeback philosophy ni kuamini kwamba pamoja na kwamba leo niko chini au leo nimerudi chini, kesho ninaweza nikainuka tena na nikafikia kilele cha ndoto ambayo nimekuwa nikitafuta. Na hapa aligundua kuna mambo mawili ya msingi ambayo unatakiwa wewe pia kuyazingatia kama kweli unataka kufanikiwa kutumia falsafa hii. Cha kwanza ni kujua kwamba kushindwa mara moja haimaanishi ni kushindwa siku zote. Na hii inaweza ikaonekana sana katika mchezo, kwa mfano kama ndondi, boxing. Katika ndondi unaweza ukagundua kwamba kuna mchezaji au bondia anaweza akashindwa raundi ya kwanza, point wakamzidi, akashindwa hata raundi ya pili, au hata akapigwa chini akaanguka kabisa, akawa knocked down but is not knocked out. Kwamba anaweza akawa amepigwa ameanguka chini, lakini hajashindwa kuendelea na mchezo, akaendelea na baadaye anaweza akaja kushinda tena. Ndicho ambacho kilitokea kwa Buster Douglas alipompiga Mike Tyson kwa mara ya kwanza kabisa. Tyson anashangazwa katika dunia na kupigwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa underdog, mtu ambaye alikuwa anaonekana hawezi kufanikiwa kule Tokyo, Japan mwaka 1991. Alishindwa kwa sababu aliamini kwamba baada ya kumpiga Buster Douglas alivyoanguka chini akaona kama vile ameshindwa, lakini Buster Douglas alijua falsafa ya comeback. Inawezekana hata leo umeanguka katika biashara, umeanguka katika kazi, umeanguka katika hisia, una maumivu fulani, umefika sehemu unaonekana kama umepoteza kila kitu. Ninachotaka nikwambie ni kwamba ukiweza kutumia falsafa ya comeback unaweza ukarudi tena. Lakini eneo la pili ambalo comeback philosophy inaweza ikatueleza ni kwamba comeback philosophy inasema usisikilize makelele ya wanaokuzomea ya nje, sikiliza sauti ya ushindi inayotoka ndani yako. Unajua, kama umeshakwenda kwenye uwanja wa mpira au kama umesha kuangalia mpira, kwa mfano mpira wa miguu ukiangalia, unakuta uwanja una mashabiki labda 60,000 wamejaa uwanjani, na timu moja ikichukua mpira watu wanashangilia sana, na kuna wengine wanaweza hata wakazomea wale wapinzani. Lakini falsafa Inasema kwamba usisikilize makelele ya nje yanayokuzomea, sikiliza sauti ya ndani inayokuambia endelea mbele. Inawezekana hata hapo ulipo leo kuna sauti nyingi nje yako zinazokuzomea. Kuna kuzomea, maana yake kuna watu wanakuambia utaweza, kuna watu wanakuambia utafanikiwa, kuna watu wanakuambia utainuka tena, kuna watu wanakuambia umekwisha, kuna watu wanakuambia kwamba hakuna mahali unakwenda, kuna watu wanakuambia unachokifanya hakitaleta matokeo. Lakini wewe unatakiwa usisikilize sauti za nje, usikilize sauti ya ndani. Ningependa uniandikie kwenye comment pale chini, nami nitakufuatilia. Uniambie, je, katika falsafa hizi unafikiri kuna falsafa gani au kuna jambo gani katika hizi falsafa ambayo unaweza ghafla ukaanza kulitumia katika maisha yako na likakuletea matokeo? See you at the top.